Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwendelezo wetu wa mada husika kuhusu maulid. Tulianza mbali, barabara 19, kenda Makorora Mayatima, tukarudi 19 tena, tukaja hapa barabara 6, na leo tumerudi barabara ya 6 msikitini, lakini ni mwendelezo wa mada yetu husika. Tumefikia mahali pa kuwatambulisha watu, ingawaje watu wanashindwa kutuelewa, kwa maana sisi bado hatujakataa kumswalia Mtume, hapana, wala hakuna mtu atakataa kumswalia Mtume kwamba hakuna, labda kama si Muislamu, lakini aliye Muislamu anajua sahihi kwamba ni wajibu wa kila Muislamu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwa na maana kwamba kama utaswali swala ya asubuhi na adhuhuri na alasri na magharibi na isha, kama haukumswalia Mtume katika swala hizo, swala zako zote ni batili, sababu ni sehemu katika ibada ya swala kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunachokifahamisha ndugu zangu Waislamu ni vile kumswalia Mtume wakati siye aliyetajwa, ndiyo tunachokieleza. Sababu labda tukikariri, Mtume anasema al-bakhil man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu asiniswalie. Huu ni bakhili, kwa maana kwamba kumswalia Mtume ni jambo la wajibu, si kwamba ni jambo la hiari, lakini kwa masharti kwamba yeye atajwe, ndio alivyoelekeza Mtume. Al-bakhil man dhukirtu indahu, bakhili ni yule ambaye nimetajwa mbele yake alafu walam yusalli alayya, alafu asiniswalie. Kwa mwelekeo ni kwamba akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka hutaki, lazima umswalie, na kama haukumswalia basi wewe ni bakhili katika mabakhili. Tunachokielekeza ni mfumo mzima wa maulidi kwamba haukuelekea katika mwelekeo wa kiibada, ni kinatajwa kitu kingine, watu wamswalia Mtume, alafu watu wanaimba nyimbo si za kumsifu Mtume. Pamoja maelezo yao wanasema kwamba Tuna msifu Mtume katika zile kasda ambazo wanaziimba, wakisema kwamba hata fulani alimwimbia Mtume, lakini ukiangalia hiyo shairi ambalo aliliimba huyo fulani walimtaja na shairi la huyo ambaye sasa hivi ndio asema amsifu Mtume ni tofauti, hazifanani. Ndio tatizo. Kwa maana Ka'b bin Zuhair alimtukana Mtume kiasi anachoweza mpaka Mtume akakasirika, wakati alikuwa bado hajasilimu, ni kafiri. Mtume Muhammad akaagiza kwamba nileteni kichwa tu huyo. Akakimbia Ka'b bin Zuhair akaenda akajificha porini. Ndugu yake alikuwa tayari ameshasilimu, ikawa anampelekea chakula kwa siri. Akamwambia Ka'b, Muhammad ana watu wengi kweli watakuua. Sasa silimu. Mtasilimu vipi? Basi wewe jitahidi, ukiona watu wanaswali swala ya dhuhuri wakitoa salamu tu, ingia msikitini. Ukiingia mtake radhi Mtume, alafu silimu, basi umekwisha. Kweli Ka'b bin Zuhair akaja, watu kutoa salamu ndo kaingia msikitini. Masahaba wanataka kufanya amri waliotumwa ni Mtume Muhammad, akamwambia hapana, mwacheni. Akaimba shairi kabla hajasilimu, akaimba shairi refu. Ndani ya shairi hilo kuna maneno haya: umbi anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi maamul, nimeambiwa hakika Mtume Mwenyezi Mungu amekuwekea wanted, lakini najua kwamba msamaha kwa Mtume Mwenyezi Mungu unapatikana. Shairi lilikuwa refu, lakini alafu akasema hivyo, umbitu anna rasulallahi awadani wal afu inda rasulillahi maamulu, na msamaha kwa Mtume Mwenyezi Mungu unapatikana. Sasa bwana wasema kwamba wanajuzisha kuimba kasda kwenye maulidi wakitumia kigezo hicho, lakini tukiangalia hiyo shairi la Ka'b bin Zuhair na la huyu ambaye maulidi hayafanani. Hii shairi la Ka'b limemwambia Mtume, nimeambiwa kwamba umeniwekea wanted, lakini naamini kwamba msamaha kwako unapatikana, nisamehe. Shairi la huyu ambaye sasa ndio amsifu Mtume akisema kwamba aliimbiwa Mtume, ndio, lakini aliimbiwa shairi hili? Hapana. Shairi gani ambalo laimbwa sasa hivi alifanana na la Mtume? Wakati wakisema wanamswalia Mtume, lakini shairi lao halifanani na la Mtume Muhammad. Tuko Islam pamoja sisi. Sasa hapa ndipo palipo na tatizo la wao na sisi, hawataki kutuelewa. Wao wangemsifu Mtume kama vile alivyosifiwa ni Ka'b, tungekuwa na kazi kubabadua. Wangemsifu Mtume kama alivyosifiwa ni maswahaba wengine kimashairi, ingekuwa kazi. Lakini wanasema, wanatoa ushahidi kwamba Mtume alisifiwa sahaba fulani, kasifiwa sahaba fulani mbele yake. Mbona mashairi ya hao masahaba na yenu hayafanani? Tuko Waislamu. Ndio hapa palipo na uzito kuwafahamisha. Wale Shamsia wana kasida yao ya Kiswahili wanaimba eti ni katika sherehe za uzazi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu sikiliza. Limechomoza jua na nuru zenye miale, misingi yeni ya kale, tofa lisilojiwele. Umetajwa Mtume hapo.
Na mbona shairi hili tofauti na lile Ka'b bin Zuhair? Na shekhe wake ni yule, elimu zeni za kale, kazi some pale pale, sielekee kwa wale. Yani akasoma pale pale, asielekeza haraka. Sasa mbona hazifanani? Na shekhe wake ni yule, elimu ni za kale, kazi some pale pale, usielekee kwa wale. Sasa hapa alisifiwa ni shekhe, alisifiwa ni mtume. Ndio twasema kwamba Allah anasema alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, enyi mlioamini, kwa nini mwasema msioyafanya? Kabura maktan inda Allah, na kuza vita mbele ya Mwenyezi Mungu, antaqulu ma la tafalun, kwa kuyasema msioyafanya. Yani mwasema mwamsifu mtume, lakini hamumsifu mtume. Kwa faida kwenye maulidi ya Mtume Muhammad anayesifiwa, yule mwimbaji asema Answari wale pale, kazi yao makelele, shahada zao milele, ni kutingisha vidole. Haya, kasifiwa mtume hapo. Ansari kwa mchele, kanzu zao za upele, na suna iko pale, Kalaso acha kelele. Kuna mzee mmoja pale Ansari alikuwa aitwa Kalaso, kwao ni Chongoleani. Sasa kwenye maulidi wanasema Kalaso acha kelele, kwani mtume aitwa Kalaso? Yeah. Answari wale pale, Answari kwa mchele, kanzu zao za upele. Kanzu za upele ni sifa ya mtume? Hapana. Na suna haiko pale, Kalaso acha kelele. Sasa hili ndio tunasema kwamba hapana, maulidi hayako hivyo, au masahaba hakumsifu mtume hivyo. Sharti maulidi yaende sambamba na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Sheikh Muhammad bin Abubakar al-Burhan ametunga kitabu kinaitwa As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa. As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa. Ndani ya kitabu chake kuna maneno haya: Al-Maulidu wa Rabi al-Awwal, maulidi na mfungo sita. Yani na maana kwamba maulidi yasomwa mfungo sita mwezi 12, au sivyo jamani? Kuamkia 15 au 11 12, sijui hapa. Almuhimu ni hivyo. Lakini mtume kazaliwa Maka, sisi tarehe ya Maka hatuitaki. Mwezi 12 Maka, huku ni mwezi 11. Mwezi 12 huku, kule mwezi 13 ndiko alikozaliwa. Twaipata? Tuipata. Haya, anasema Sheikh Muhammad Bakar al-Burhan kwenye kitabu hicho, al-ihtifalu bil maulid an-nabawi lailata thani ashara min Rabiul Awwal huwa muraatu al-munasaba, kufanya maulidi ya mtume usiku wa mwezi 12 mfungo sita huwa min muraati munasaba, ni kuchunga munasaba. Yani ili munasaba ende sawa, maulidi yawe mwezi 12, sababu ndio mwezi aliozaliwa mtume, tarehe aliozaliwa mtume. Maulidi ya Mnyanjani Alhamisi ya mwisho ya mfungo sita. Maulidi ya Lamu Alhamisi ya mwisho mfungo sita. Maulidi ya Moa Alhamisi ya mwisho mfungo sita. Ule muraa uko wapi? Munasaba uko wapi? Islam tuko pamoja. Ule munasaba ndio tunazungumza sisi, munasaba kwamba ni kweli Kuchunga munasaba lazima tuangalie mwezi 12, lakini maulidi ya Mnyanjani ni mwezi ni Alhamisi ya mwisho ya mfungo 6. Maulidi ya Moa ni Alhamisi ya mwisho mfungo 6. Maulidi ya Lamu ni Alhamisi ya mwisho mfungo 6. Munasaba wapi? Ule munasaba haupo. Kwa nini anasema watabaruku biha, na kutaka baraka kwa ajili ya tarehe hiyo? Kama tamanna Sayyiduna Abu Bakari as-Siddiq, kama alivyotamani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, an yamuta yawma al-ithnain, kufa siku ya Jumatatu, muraatun limunasabat, kwa kuchunga munasaba, anna salama, kwamba mtume kanat wafatuhu, kulikuwa kufa kwake yauma al-ithnain, ni siku ya Jumatatu. Ndio munasaba. Mbona munasaba unaozungumza sio unaofanya? Maana Abubakari alitamani afe Jumatatu, ndio siku alikufa mtume. Sasa naye akataka afe Jumatatu kwa munasaba. Sawa. Je, sisi kufanya maulidi mwezi 20 mfungo 8 munasaba wapi? Kufanya maulidi mwezi 25 mfungo 10 munasaba wapi? Hapa ndipo palipo na tatizo. Je, Waislamu, nataka muwe makini. Sheikh Muhammad an-Nawawi aliyetafsiri kitabu hiki Madarij as-Su'ud, amefasiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiarabu, anasema i'lam, jua, anna al-i'tinaa bimaulidihi sallallahu alaihi wasallam, hakika kujifungamanisha na uzazi wa Mtume Muhammad min a'zami al-qurbat, ni katika ibada kubwa sana. Wadhalika, na ibada hiyo yahsulu, inapatikana biit'ami ta'ami, kwa kulisha watu chakula, wa qira'ati al-Qur'an, na kusoma Qur'an, wa dhikri al-qasaid an-nabawiyya, na kuzisoma kasda za mtume ambazo amsifu mtume. Lakini asema fala budda min qasdi yaumi alladhi ulida, hakuna budi, lazima uikusudie siku ambayo mtume kazaliwa, fihi biainihi, kwa dhati yake, sharti uipate siku ile ile, au ila allati ulida sallallahu fi fiha, au siku mtume uliozaliwa upate ule ule, min adadi ayami dhalika shahr biainihi, katika hisabu ya mwezi ule kwa dhati yake. Islam tuko pamoja au nasema peke yangu? Yani Muhammad an-Nawawi anasema kujiandaa na kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad ni katika ibada kubwa sana, lakini sharti ni kwamba ipatikane siku ile, hapana, safula, kulisha chakula na kusoma Qur'ani na kuziimba kasda za Mtume Muhammad, lakini hakuna budi yote hayo lazima uikusudie siku ile ambayo amezaliwa mtume kwa dhati yake, ambayo ni Jumatano, kwa dhati yake, au siku ile ambayo mtume alizaliwa kwa dhati yake ni mwezi 12, katika hisabu ya masiku ya mwezi ule kwa dhati yake, yani mahesabu ya mfungo 6 mathalan. Haya, je, tuangalie jamani Waislamu, mimi nilikuwa huko muda mrefu, ninachokisema ninachokifanya nafanya vile kilikuwa nakifanya kule. Sadana fi dunya fauzana wa fil ukhra bi Khadijata kubra Wa Fatima Zahra. Hii ni kasda wanaimba kwenye maulidi. Shekhe yule anasema lazima zile kasda ziwe za mtaja Mtume. Hii hapa ya mtaja Khadija na Fatima Zahra. Saadana fi dunya, kufaulu kwetu katika dunia. Fauzana wa fil ukhra, na kufuzu kwetu katika akhira. Bi Khadijatil Kubra, tunafuzu kwa kupata radhi na baraka za Khadijatul Kubra ambaye ni mke wa Mtume, wa Fatima Zahra, na Fatima Zahra ambaye ni mtoto wa Mtume. Mtume mwenyewe hakutaka. Kwa nini hii nyimbo kasida hii ni ya Mashia? Mashia ndio wenye Fatma, ndio wenye Khadija, si hilo? Allah Allahu Allah Allahu natawasal bina bil fatih wa ibn Alwi Sayyid Saleh. Ibn Alawi ni mtu wa Hadramut, Yemen. Imamu Nawawi, yani Muhammad Nawawi anasema sharti ile kasda iwe inamtaja Mtume, kasda iwe inamsifu Mtume, lakini tuimba kasda kwamba tusema wa Ibn Alawi Sayyid Saleh. Alawi ni mtu wa Yemen, Ibn Alawi si mtu wa Maka. Fadhali kwa ni mtu wa Maka, fadhali ni mtu wa Yemen. Ndugu zangu Waislamu, kwa maelezo ya huyu Muhammad Nawawi na tunavyofanya kwenye maulidi ni kinyume kwa kinyume. Ndio Allah akasema subhanahu wa ta'ala, aya mpango za mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema msioyafanya? Mwasema mwamsifu Mtume lakini mwasifu watu wenu, mwamtukuza Mtume lakini mwatukuza watu wenu. Kina Baalawi kwa faida, Baalawi ni watu wako Yemen, Hadhramut, ndio kuliko na kina Baalawi. Sasa kwenye maulidi ya Mtume twaimba nyimbo lakini twawasifu kina Baalawi. Ya la Baalawi shafa kullu kurba tanjali, ya la Baalawi shafa kullu kurba tanjali, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi, wa bikum ya ahla alwilaya kullu haja tanqadi. Allahumma salli ala. Lakini kuna bwana mmoja ameniambia, Sheikh, ukitoa mawaidha toa tu, ukicheka wanakasirika sana. Lakini sasa siwezi. Ya ala Ba'lawi, enyi ala Ba'lawi, ishfa, tushfayeni, kullu kurba tanjali, mateso yote yanaondoka kwa ajili yenu nyinyi kina Ba'lawi. Wa bikum ya ahli wilaya, kwa ajili yenu nyinyi kullu haja tanqadhi, haja zote zamalizika kwa nyinyi na Ba'lawi. Je, pana mtume hapa ndugu zangu Waislamu? Ndio twasema hapana. Mbona twasema tusiyoyafanya? Twasema twamsifu mtume, twamtukuza mtume, mbona sivyo? Sivyo, haifanani. Sasa huyu shekhe nani Muhammadu Nawawi anasema ili ipatikane maulidi kuwa sahihi, ipatikane siku ile ile mtume aliozaliwa kwa dhati yake, usiku ule ule mtume aliozaliwa kwa dhati yake, katika hisabu za mwezi ule kwa dhati yake. Lakini Barazanji anasema wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwali lilulama almarwiya.
Kumekhtalifiwana kwa kuzaliwa kwake Mtume Muhammad, haijulikani siku aliozaliwa, mwezi aliozaliwa, mwaka aliozaliwa, haijulikani. Sasa tutapataje tarehe ya kumsifu Mtume? Barazanji kaandika kwenye kitabu chake, wakhtulifa fi ami wiladatihi, kumekhtalifiwana katika mwaka aliozaliwa Mtume, fi shahriha, mwezi pia Mtume aliozaliwa haujulikani, wa fi yaumiha, siku aliozaliwa haijulikani, ala aqwali lilulama almarwiya, juu ya kauli madhubuti kwa wanazuoni kupokezi. Muhammad an-Nawawi amefasiri akasema, wal mashhur annahu ba'da al-fil bi 50 yawma, kwamba Mtume alizaliwa baada ya tukio la ndovu kwa siku 50 ndio akazaliwa Mtume. Waqila baada 55 yawma, qila ni baada ya siku 55. Waqila bishahrin, qila ni baada ya mwezi mmoja tukio la ndovu ndio Mtume akazaliwa. Waqila 40 yawman, qila ni siku 40. Waqila baada alfil bi'ashri sinin, qila ni kwamba Mtume alizaliwa baada ya tukio la ndovu kwa miaka 10. Waqila qabla alfil bi khamsi asharata sana, qila ni kwamba ni kabla tukio la ndovu kwa miaka 15. Sasa tukisema kwamba Mtume alizaliwa Jumatatu, Jumatatu gani? Jumatatu ya mwezi gani? Jumatatu ya mwaka gani? Kwa sababu haijulikani, ndio Mtume ikawa anafunga kila Jumatatu. Akaulizwa, kwa nini wafunga Jumatatu? Akasema ndio siku nilozaliwa. Yeye pia hajui tarehe, ajua siku alozaliwa. Ni tarehe gani? Ni mwezi gani? Alikuwa hajui Mtume Muhammad. Sasa ndiye mwenye nafasi ya kupewa wahi kuambiwa ulizaliwa tarehe kadha kadha kadha, lakini hakupewa nafasi hiyo. Ni Mwenyezi Mungu kwamba tu wewe ulizaliwa hivi na hivi, anajua ni Jumatatu. Je, Jumatatu ya mwezi gani? Hakuambiwa. Ya mwaka gani? Hakuambiwa, hajui. Mwingine atajuaje asiyekuwa Mtume Muhammad? Mtume akafunga Jumatatu kila mwezi, kila siku ya Jumatatu afunga mpaka amekufa. Akaulizwa akasema, nafunga Jumatatu kwa sababu ndio siku niliozaliwa. Kwa kila mwezi, mwezi mmoja una Jumatatu ngapi? 4. Azifunga zote. Kwa sababu gani? Hajui mwezi ngapi, lakini Jumatatu anajua. Kwa nini sisi tusifanye hivyo? Tumetunga yetu sisi. Na Mtume Muhammad kasemaje? Khudhu anni manasikakum, ibada zenu igizeni kwangu mimi. Sasa tuna ibada nyingine, wa fi shahriha, na katika mwezi pia Mtume aliozaliwa haujulikani. Faqila fi rabi'il awwal, qila ni mfungo mosi, ni mfungo sita. Wa huwa almashhur, na hili ni mashuhuri lakini si sahihi. Wa qila ulida fil Muharram, qila ni kwamba kazaliwa Muharram. Wa qila fi Safar, qila kazaliwa mfungo tano. Wa qila fi rabi'il thani, qila ni mfungo saba. Wa qila fi Ramadhani, qila ni kwamba kazaliwa mwezi wa Ramadhani. Wa qila fi Rajab, qila ni kwamba kazaliwa mwezi wa Rajab. Ni qila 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 qila, haijulikani. Haya yameelezewa ni Barazanji kwa mkato. Muhammad an-Nawawi ndo akaeleza haya, ambaye ni mfasiri wa kitabu hicho, qila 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 qila. Je, usahihi tupata kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuupataje? Alikuwa akifunga kila Jumatatu. Akaulizwa, kwa nini wafunga Jumatatu? Sema ndio siku niliyozaliwa. Sasa kama mtume anayejua siku aliyozaliwa Jumatatu, sisi twafanya yapi yatakayofanana na mtume? Kirudi nyuma kidogo, Muhammad an-Nawawi katika mlango wa Walamma tama min hamli shahran ala mashuhuri al-marwiya, akasema hivyo kwamba kufanya itina na mazazi ya Mtume ni katika ibada kubwa. Inapatikana vipi? Kwa kulisha watu chakula na kusoma Qur'ani na kuzitaja sifa za Mtume, yani kusoma kasda ambazo zamsifu Mtume, lakini kwa masharti uipate siku ile ile kwa dhati yake. Wewe unaifanya hivyo, unailisha watu chakula, unailisha watu kasda za Mtume, unaifanyaje? Sharti uipate siku ile ile Mtume aliozaliwa. Sheikh Muhammad Bakar al-Burhani anasema Abu Bakar alitamani afe Jumatatu kwa sababu ndio Mtume aliyokufa Jumatatu. Alitamani kwa kuchunga munasaba, kwa kutaka tabarruk. Na sisi nasi mbona hatufanyi hilo? Lakini Jumatatu ya mwezi gani? Ya mfungo 6. Abubakar hakuweka hivyo. Mtume alikufa mfungo 5. Najulikana. Sasa je, wewe ukifanya sherehe, swali, msiba na sherehe kinachotangulia ni kipi siku zote? Yaani kuzaliwa na kufa, kunakotangulia ni kuzaliwa, kinachokuja ni kufa. Sasa mbona sisi hatufanyi hafla ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi na mtume kuzaliwa, mtume kuzaliwa, mtume kuzaliwa, lakini ya mtume kufa iwapi? Lakini mashehe zetu tunayo, tuna hauli za mashehe, tuna hauli za wazee wetu, kuna hauli ya shekhe fulani, kuna hauli ya shekhe fulani, kuna hauli ya shekhe fulani za kufa kwao. Za kuzaliwa hatuzikumbuki wala hatuzisherekei. Sasa Mtume Muhammad sisi tunakuzaliwa na alikufa pia, mbona hatufanyi hivyo? Ndio Allah anasema subhanahu wa ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyafanya? Je, ni kasida gani watu wanaiimba ya kumsifu Mtume? Kama hivyo nilivyosema mwanzo, mbona zile kasida za Mtume hazipo? Kuna nyingine? Mimi kinachonifurahisha ndugu zangu Waislamu ni vile kwamba ifikia hatua hata Kiswahili pia hatukielewi. Kile Kiswahili pia hatukielewi. Watu wanisingizia mimi nampenda Hindu, watu wanisingizia mimi nampenda Hindu, hal kama hiyo yeye ni wangu kipenzi Umayya. Ni bwana mmoja alikuwa na watoto wawili, Hindu na Umayya. Akaonekana ampenda sana Hindu kuliko Umayya. Sasa akaimba kasda, akatunga kasda kuja kwenye maulidi, watu waimba kwenye maulidi, watu wanisingizia na mpenda Hindu, hali ni hiyo hiyo, ni wangu kipenzi Umayya. Sasa jamani, mtume aitwa Hindu, mtume aitwa Umayya. Lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mwasema msiyafanya? Tumekazawa ni mwana yatima, aliyefelewa ni baba na mama, aliyemlea mwana Halima, Mungu amjaze majazo mema. Sasa mtu kafiwa ni baba na mama, amezaliwa nani? Sisi uongo pia huwa tusiufahamu. Mtume kazaliwa ni mwana yatima, amefelewa baba na mama, sasa kazaliwa nani? Mbona mtuambie aliyomzaa fulani, mtuambie aliyemlea. Huyo aliyemlea alimpataje waliozaa amekufa kabla hajazaliwa? Sasa hii jamani, kweli ndio sifa za Mtume Muhammad? Hapana. Sheikh Muhammad Bakar al-Burhani anasema si mtume aliimbiwa kasda, tala al-badru alaina min thaniyati al-wada'i wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da'i Nasema ni kweli, lakini aliimbiwa wapi? Aliimbiwa mahali gani? Aliimbiwa Mtume alipoingia Madina na nani? Aliimbiwa nani? Hii tumeieleza mada zetu za mwanzo kabisa, hii tala al-badru alaina, lakini si vibaya kuirudia. Ni kwamba ukitoka Maka ukiingia Madina unaingia na Tabuk. Ukitoka Sham ukiingia Madina ndio unaingia na Thaniyatul Wada. Ukiwa Madina mjini ukitaka kutoka kwenda Maka unatoka na Tabuk. Ukiwa Madina mjini wataka uende Shamu unatoka na Thaniyatul Wada. Mtume alitoka Maka akaingia Madina, hakuingia na Thaniyatul Wada, aliingia na Tabuk. Kasda yasema tala al-badru alaina min thaniyatil wada ni uongo. Na Mtume kasemaje? Iyyakum wal kadhiba, tahadharini na kusema uongo, useme uongo. Sasa Sheikh Ali Shabramulasi, Sheikh Ali Shabramulasi anasema jarrat adat kathirun min almuhibbina, inapita ada ya wengi katika wenye kumpenda Mtume, eti idha samiu, wakati wakisikia wad'ihi, yani kule kuzaliwa kwake Mtume, an yaqumu, kusimama, ta'dhima lahu sallallahu alayhi wasallam, kwa kumtukuza Mtume. Anasema huyu Sheikh Shabramulasi, hadha alqiyamu bid'atun la aslu lahu, kile kisimamo unachosimama kwenye maulidi watu wasema ni bid'a, hakina asili. Yani vile watu wakifika mlango wa tatu ule, walamma tamma min hamlihi shahrani, mpaka mwisho, alafu watu wasimama. Ali Shabramulasi mwanachuoni mkubwa anasema hadha wa hadha alqiyam, kisimamo hiki wanachosimama watu katikati ya maulidi kwa ajili ya kumkaribisha Mtume, bid'a, ni bid'a, la asla lahu, hakina asili. Ndugu zangu Waislamu, siku moja Mtume yuko chumbani kwake amelala mchana, wakaja mabedui kutoka huko shamba huko. Walipokuja moja kwa moja bila nidhamu, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina, Muhammad toka. Mtume lile likamkera sana. Allah akateremsha aya akamwambia, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun, wale wanaokuita mwenye umepumzika wengi wao hawana akili, wengi wao hawana akili. Wala annahum sabaru, lao wangesubiri hata takhruju ile mpaka ukawatokea, lakana khaira lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Lakini kule kukuita wakati mwenye kupumzika, wengi wao hawana akili. Haya, hebu fikiria, watu wamekuja, Mtume yuko chumbani, yuko hai, wanamuita Mtume, Mwenyezi Mungu asema hawana akili. Je, uliotupatanga ya Nabii salam, asina akili sana nna. Wale wanamuita yuko hai, nao wanaambiwa hawana akili. Je, wewe unamuita amekufa tena Madina, wewe uko hapa muita ya Nabii salamu alaika ya Rasul. Nani asina akili zaidi? Kule Lamu kuna kina Badawi, kuna kina Bani Alawi, manhaji saba Salafi kama hivyo, kina Badawi wako pale Lamu. Sasa kwenye maulidi watu waimba bi rasulillahi wal badawi wa rijalihi min bani alawi salaku fil manhaji nabawi bi rasulillahi wal badawi. Haya, Badawi nani kwenye maulidi? Bani Alawi kina nani kwenye maulidi? Lakini sasa tafanya hivi, Je, tukifanya hivyo itakuwa sahihi? Ndio Allah anasema subhanahu wa ta'ala, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnayasema msiyoyajua, msiyafanye. Kule kwenye madarasa yetu Shamsia, katika kuelezwa maulidi bid'a, maulidi hivi. Sasa katika kupinga kwao wakaona kuna jinsi. Ndugu zangu, sasa nyimbo zinabadilisha akili ya mtu mara moja. Kwa hiyo walipoona kwamba hawatakosa, sasa tuimbie nyimbo za Kiswahili wazisherehekee. Maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Yani maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa, fenueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Haya, ukisema hivyo kwenye maulidi wapata nini? Na ni nyimbo tu, nyimbo kama nyimbo nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bado hatujasema haifai kusaliwa mtume, hapana. Wala hakuna mtu atakuja aseme kuswalia mtume ni haramu hata siku moja. Lakini je, maulidi si bidaa? Yeye kasema yafaa, fenueni makataa, Ibn Taymiyyah akasema ndio kumswalia mtume huko? Wimbo nenda ukasome tena Riyadhi au Madina, anaambia Bariani, nenda ukasome tena Riyadhi au Madina, tena ukasome sana, wewe bado uko nyuma. Jamani, pana mtume katajwa hapa? Ni nyimbo tu, ni ngoma kama ngoma nyingine tu. Lakini hebu mswaleni mtume vizuri. Mtu akikaa kwenye tahiyatu anasemaje? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hiyo ikataliwi sahihi kwenye ibada. Hapa kwenye ibada mbona hivyo hivi? Kwa hiyo ndio tukasema kwamba bado tunayosema ni tofauti na yale ambayo tunafanya. Kwa hiyo sallallahu alayhi, sallallahu alayhi, narudia ndugu zangu salamu, hii alayhi hii he kisheria ya ufasaha wa kilugha za Kiarabu wanasema ni dhamiri, na hii dhamiri inarudi kwa yule ambaye sasa hivi ndio ametajwa dhamiri. Yule anayetajwa ukisema alaihi, ile dhamiri arudi kwake yule alaihi. Lakini akitajwa Mtume Muhammad ndio wewe useme sallallahu alaihi, Allahumma salli wa sallim alaihi, kwa sababu ndiye aliyetajwa. Akitajwa asiyekuwa yeye, ukisema Allahumma salli wa sallim alaihi, ndio yarudi kwa yule uliyemtaja sasa hivi. Tukatoa mfano ulio hai, mfano ulio hai katika kitabu hiki cha Maulidi, kwamba tukifanya hivi basi. Kuna bwana mmoja sijui aitwaje, sijui kabila gani, naye kajitia chumbani, ana maneno asema naye.
Ya chumbani asema. Na bahati mbaya kweli kweli. Kuanzia watabasharat wuhushu al-mashariq wal-magharib wa dawabuha al-bahariya Allah وحتست العوالم من السرور كاس حميا. Kitabu kimeandikwa Wabushiratil Jinn, Wabushirati al-Jinn. Sheikh Muhammad bin Ayyub al-Marhum kwa uwezo wa elimu yake aliyokuwa nayo akasema hapana, hii ni fi'il madhi, wabasharati sio bushira. Wabasharati al-jinnu biidlali zamanihi wantahakat al-kahana, sio wabushirati al-jinnu wantuhikat al-kahana. Ndivyo ilivyoandikwa kitabu. Sheikh asema hapana, wabasharat al-jinnu biidlali zamanihi wantahakat al-kahana wa rahabat ar-rahabaniya. Narudia, hiki kitabu kimetungwa mbali sana, mtungaji ni Barazanji Mwarabu. Sheikh Muhammad bin Ayyub al-Marhum akamtoa makosa Mwarabu wa wapi sijui, watu wengine wasema alikuwa Madina, wengine wasema alikuwa wapi, wengine wapi, lakini wallahu alam. Sasa Shekhe atashindwa kumtoa makosa mwanafunzi wake kwenye kitabu? Haiwezekani. Siku moja kwenye tamtadei moja kulisimama mtoto akasoma maonyesho aliyoandikiwa ni mwalimu wake. Ikafika mahali kwamba kuna aya inasema kwamba waoeni kwa idhini ya mawalii wao. Shekhe akasimama muda ule ule akasema, jamani, hapo waliokusudiwa ni wanawake watumwa waliotekwa kwenye vita. Akatoa makosa pale pale hadharani. Sasa akatoa makosa hadharani, kamtoa makosa barazani, ashindwe kumtoa makosa Muhammad Bakari mwanafunzi wake. Ndio nasema kwamba asingeyanyamazia yale kwamba akayakubali. Sasa kuna mashehe leo, kuna mashehe kila mmoja kwenye kibanda chake ajitia hapo asema naye hivi na hivyo hivyo. Sasa imekuwa kama vijinzi, maana nzi kila ukimsukuma hivi ajitia tia naye ajulikane ni vijinzi. Sasa hivi havitusumbui vijinzi hivi, hatusumbui, vikae kama vilivyo. Tuangalie ili moja tulionalo. Vijinzi hivi vijitokeza, hatujui kama hatujui ni kabila gani, hatujui kwanza yuko wapi, chumbani kwake si chumba gani, mradi kajitia naye asema naye. Lakini almuhimu tuliko sisi ndugu zangu Waislamu tunasema kwamba Mtume Muhammad aswaliwe yeye. Sasa asema watabasharat wuhushul mashariq, walipeana habari wanyama walioko mashariki, wal magharib, na wanyama walioko magharibi, wadawabuha albahariya, na samaki wa baharini. Sallallahu alaihi wasallam ni wapi hapo? Alotajwa ni samaki, alotajwa ni ng'ombe, alotajwa ni punda, farasi ndio alotajwa. Sasa sallallahu alaihi mahali pake ni wapi? Ndipo tulipo hapa. Hajatokea mtu akajibu hivi. Bado hajajibu kwamba hapo mahali pake ni hivi. Amesema na samaki wa baharini. Huku mwanzo katuambia kwamba walitamka wanyama wa Makuraishi pale Maka kwa lugha fasaha ya Kiarabu, walitamka wakasema mimba mtume imeingia muda ule ule. Alafu atuambia wanyama walioko mashariki, walioko magharibi walipeana habari na samaki wa baharini. Je, kwa lugha gani? Mbona hutuambii? Hawa samaki wa Maka waitwaje? Wale wanyama wa Maka walizungumza lugha ya Kiarabu. Hawa walioko mashariki na magharibi walizungumza lugha gani? Moja. Pili, hawa wanyama walioko mashariki na magharibi walikuwa huko juu, labda tufanye aliwaona. Samaki wa baharini aliwajuaje? Sasa samaki wale kule ile wanaambiana hivi, Sasa hayo ukisema ni uongo, msema bwana ni uongo. Wahtasatil awalim min asururi, watu walikunywa kwa furaha. Kasa Humayya, pombe kali. Allahumma salli wa sallim. Mahali pake ni wapi? Kasa Humayya, walikunywa pombe kali. Sasa mahali pake ni wapi hiyo pombe kali? Sasa tuseme sallallahu alaihi kutoka pombe kali. Kuna shekhe mmoja kule Mombasa asema, lakini pana hea hapa Humayyahu, tumeiona hiyo hea, tumeiona. Yarudi kwa nani? Humayya ni pombe kweli. Sasa tukisema pombe ya nani? Pombe ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afanya pombe, katengeneza pombe watu wakanywa, wakati kitu kikiharamisha. Kama ni kwa mtume, mtume siku ya kwanza mimba imeingia, hata hajafika siku mbili, ametengenezaje pombe? Sasa ndio tukaiacha kama ilivyo, kuona kwamba bado hatujajua yarudi wapi. Sheikh hajasema mpaka leo yarudi wapi, mpaka leo. Ndio tatizo kubwa hilo, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunachokizungumza ni kwamba maulidi ni tofauti watu wanavyofanya na mambo yalivyo. Ni kwamba vile anayetajwa ni mtu mwingine, watu wamswalia Mtume, Allahumma salli wa sallam alayhi. Ndio tatizo. Na pia ndugu zangu Waislamu, nyimbo zinazoimbwa kwenye maulidi si za kumsifu Mtume, na kama utaitafuta mpaka mwisho uipate kwamba hii ya msifu Mtume moja kwa moja, hautaipata. Nyingine za mzulia Mtume pia tabia mbaya. Rabbi salli ala nabi man jaa bin risala wa Muhammad wa alihi man kallamatuhu al-ghazala. Yani Mtume Muhammad alisema na nani? Na paa. Sitomjua paa vipi? Yani Mtume alikuta paa akashikwa ni mtego, na mitego yategwa wapi? Si porini. Mtume alikuwa afuatani huko porini mpaka enda akamkute paa akashikwa ni mtego. Yule paa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nina watoto wangu nimewacha huko, nimeshikwa ni mtego, naomba unidhamini, unifungue nikanyonyeshe wanangu, alafu nirudi unifunge hivyo hivyo wenyewe waje wanichinje. Haya, kesho wale watoto watuonyeshe wanani, ushachinjwa sasa, leo mbona wanyonyesha, kesho. Sasa Mtume mpaka ende porini, enda akakute vipaa, akakute mitego ya watu ya ifungue. Hii ni kweli jamani, siku nzuri ya Mtume huko. Mankalamatul ghazala. Pia kuna nyingine sema Mtume alizungumza na kenge, sitajua kenge. Mpaka kenge liseme na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kenge lishuhudize watu, jamani, huyu ni Mtume wa Mungu kweli, kenge na watu wakae. Sasa mzulia Mtume, Mtume kumzulia, mzulia, mzulia mpaka iwe inaonekana kwamba ni jambo kubwa sana, kitu gani? Haya ni uongo yote, kuna uongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na hii ni maendelezo wa mada yetu, na inshallah Mungu akijalia, kesho tutaitoa ghuraba baada magharibi, alafu tutasimama kwa muda kusikiliza, je, kama kuna atakayenyanyua kichwa basi tampiga kigongo, nitatulia. Lakini almuhimu kwamba kesho inshallah tunawaomba tuhudhurie ghuraba, tunamaliza mzunguruko wetu wa mada yetu inshallah Mungu akipenda. Kama kuna atakayenyanyuka tena basi tufanya hivyo, lakini kama ni huyo ambaye kajifungia nyumbani kwake huyo, hatuna haja naye bado kwanza, wala tumjui kwanza kabila gani, tumjui nani, na wasiwasi anaweza kuwa Shia.